Haya ni mafunzo yanayoendeshwa na Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, na jukumu mojawapo la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu ni kuhakikisha ya kwamba kuna uelewa mzuri wa viuatilifu, namna ya kuvitumia, maeneo ya kufukizia na kadhalika. Na kwa siku ya leo tumekuwa na watu ambao kwa wingi wao wanafahamika kama wafukiziaji, fumigators. Hawa ni watu ambao wanafukizia viuatilifu katika maghala pale ambapo inahitajika katika maeneo ambayo yanahifadhi mazao, lakini vile vile kwenye vyombo vya kusafirisha mazao kama malori na hata kwenye meli. Mafunzo haya yame cover mambo mengi kuanzia vifaa na teknolojia mbalimbali za kufukizia, lakini vile vile aina za sumu zinazotumika, utumiaji bora wa sumu na uangalifu kuhakikisha ya kwamba matumizi ya sumu hizo hayaathiri binadamu, viumbe na mazingira. Lakini vile vile kuna sheria za afya ya mimea na vipengele ambavyo vinahusu utumiaji wa sumu hizi. Vile vile wameweza kufundishwa sheria mbalimbali za kimataifa na mikataba ya kimataifa ambayo tumeingia kama nchi, na hivyo basi umuhimu wa wao kutekeleza na kukidhi vigezo vinavyohitajika vya utumiaji wa viuatilifu kwa bidhaa ambazo zinauzwa nje. Tumekuwa na makundi mawili ya wakufunzi. Wa kwanza ni hawa ambao ni wafukiziaji au fumigators ambao wamesajiliwa na wanazifanya hizo kazi kwa miaka kadhaa huko nyuma na wamekuwa na mafunzo mengine, lakini mafunzo haya yamenyanyuliwa zaidi. Lakini vile vile kuna wafanyakazi wa Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu ambao wana majukumu mbalimbali kuanzia kukagua maghala, lakini vile vile kusimamia na kuendelea kutoa ile elimu endelevu pale ambapo hakuna mafunzo maalum, yani kozi iliyokuwa seti kama hii, lakini wanaweza wakawatembelea hawa fumigators na kutoa mafunzo haya. Ni mafunzo ya ngazi ya juu, ni mafunzo ambayo yamechanganya elimu ya nadharia ambapo wamefundishwa darasani, lakini vile vile wameweza kupata mafunzo kwa vitendo. Wameweza kutembelea maghala na wakaweza kufanya tathmini zote za kiasi gani cha sumu kinahitajika, namna ya kufukizia, na vile vile kuweza kuzungumza na wale wenye maghala na kujua ni muda gani ambao ni bidhaa gani zinaruhusiwa kukaa kwenye maghala hayo, lakini vile vile ni muda gani utachukua kabla maghala hayo hayajatumika. Wametembelea bandari yetu ya Dar es Salaam na wameona jinsi ambavyo mazao yanapita pale na kuuzwa nje, na vile vile wamefanya kwa vitendo kujaribu kufukizia sumu zinazohitajika kuhifadhi mazao haya mpaka yafike huko nje. Ni mafunzo ambayo yanahitaji umakini na wanafunzi wameweza kufuatilia kwa makini sana, kwa sababu ukikosea tu kufukizia vibaya kukabakia mabaki ya hizi sumu aidha kwenye yale makasha ya kufungashia au kwenye ile bidhaa zao lenyewe, inapofika kwenye hiyo nchi ambayo yanaenda huwa yanakataliwa. Na huwa kwenye tasnia tunajua kitu kinachoitwa notification. Nchi inapata notification ya kwamba mazao mliotuma kuja huku hayafai kwa sababu ya mabaki ya sumu zilizotumiwa. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu sana, na kadri na sisi pale hapa Mamlaka ya Afya ya Mimea tuna maabara ambazo vile vile zinatusaidia sana kujenga na kuelewa. Kinapotokea kigezo chochote cha kimataifa, sumu hizo huwa zinapimwa, namna ya kufukizia huwa inajaribiwa, na maabara zetu pale kwenye makao makuu Arusha huwa zinapima yale mabaki na kuweza kujua ya kwamba kwa ufukiziaji huu, kwa kutumia teknolojia hii tutaweza kukidhi haya mahitaji ya kimataifa. Kwa hiyo ni siku muhimu na ni siku ambayo inaonyesha tena tumepiga hatua nyingine katika kutekeleza majukumu ya Mamlaka ya Afya ya Mimea, na tunategemea hawa wanaotoka wataenda kuwa mabalozi wetu. Vile vile tumewataka waweze kuwa wanasimamiana wao kwa wao, waweze kugundua wale vishoka ambao wanaweza wakawa wanafukizia sumu hizi bila kuwa na ufaulu au elimu kama walioipata wao. Kwa hiyo tunategemea Kadri tunavyokwenda, kadri sekta ya kilimo inavyofunguka, kama mnavyojua juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Mama Samia, lakini vile vile viongozi wetu wengine kama Mheshimiwa Bashe na Mheshimiwa Silinde wanasukuma sana maendeleo ya sekta ya kilimo. Na mimi kila wakati huwa ninasema ya kwamba kadri msukumo huo unavyotokea na kadri kilimo kinavyopanuliwa na kukua zaidi, ndivyo hivyo hivyo changamoto za afya za mimea zinaongezeka. Na kwa sababu tunalima kwa sababu ya kuuza mazao yetu nje ya nchi, ni muhimu sana kufungua masoko, ni pamoja na kudhihirisha masoko hayo ya kwamba bidhaa tunazowapelekea hazina sumu na hazitaathiri afya za walaji kwenye masoko hayo.
Tumefika hapa Dar es Salaam kuwajengea uwezo washiriki wetu wa mafunzo wanaofanya shughuli za ufukizaji pamoja na udhibiti wa visumbufu katika maeneo ya makazi, katika maeneo ya kuhifadhi bidhaa kama ghala, maeneo ya vyombo vinavyosafirisha bidhaa, kwa mfano meli, kwa mfano kwenye mashimo ya meli yale yanayobeba bidhaa, makasha ya chuma. Kwa hiyo tumewajengea uwezo ili waweze kufikia vigezo vya kufanya shughuli za ufukizaji ambao ni sahihi, utakaoleta mafanikio na matokeo chanya, kwa maana matokeo yale ambayo yanakubalika kwamba bidhaa zetu zitakapokuwa zinasafirishwa kwenda nje zilizofukizwa na visumbufu kudhibitiwa, zitakuwa zinakidhi matakwa ya mikataba hiyo, na hivyo kuwezesha biashara ya mazao yetu ya kilimo kufanyika kati yetu pamoja na mataifa mengine, kwa namna hiyo kuinua kipato cha Watanzania.
Kwa binafsi mafunzo haya ya Mamlaka ya Viuatilifu Tanzania yametufundisha, yametujenga na kutufundisha vitu vingi, kwa sababu asilimia kubwa watu walikuwa hawajui matumizi sahihi ya viuatilifu. Kama kwa mfano viuatilifu tunaona huko kwenye mitaani, mtu anauza mboga hapa, anauza viuatilifu, lakini sisi tunachukulia ni sahihi kwa sababu tulikuwa hatuna elimu. Lakini kwa mafunzo haya yametujenga sisi kwenda kuelimisha jamii jinsi ya kutumia viuatilifu sahihi na kutufundisha zaidi kujua namna sahihi ya kutumia viuatilifu katika jamii zetu, kwa sababu tunaona madhara mengi yanatokea katika jamii. Watu hawaelewi umuhimu wa kuhifadhi vile viuatilifu, namna ya kuvitumia na kwenda kuvihifadhi, kwamba mtu anatumia viuatilifu lakini hajui wapi anaenda kuviweka. Kwa hiyo mafunzo haya yanatusaidia kwenda kupeleka elimu na ujumbe mkubwa kwa jamii, namna sahihi ya kuweza kutumia viuatilifu.
Mafunzo hayo ni muhimu. Tumejifunza vitu vingi, mambo za ufukizaji kwenye warehouse, bandarini, kwenye meli, kwenye households. Tumejifunza mambo mengi kuhusu viuatilifu. Mtaani watu wengi wanasema kwamba wanauza dawa dawa, lakini ile sio dawa. Dawa unapata pharmacy. Jina sahihi ni viuatilifu au sumu, kwa sababu hizo ni kemikali ambao zinaua na zina hatari. Kwa tumejifunza pia vipi kuvitumia kwa usahihi.